Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Wajanja wote mjini wana bet na Helabet, na kubwa kuliko, ukijisajili kupitia Helabet unajipatia bonus ya kutosha. Cha msingi tembelea www.helabet.co.tz. Beti kifalme na Helabet.
Crown Media chini ya rais wao Alikiba walituahidi kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 7 mwezi wa 7 zitakuwa ni siku 7 za matukio, ambapo wao waliita wiki ya matukio, na of course tulishuhudia tarehe 1 mwezi wa 7 Alikiba akizindua takriban vipindi vitatu ambavyo vinaruka hewani kupitia radio na TV yake ya Crown Media. Sasa matukio yanaendelea, na katika usiku huo huo wa uzinduzi wa vipindi vya Crown Media tulishuhudia tena Alikiba akiwatangaza watangazaji wawili ambao wataitumikia Crown, akiwemo mwigizaji nguli wa filamu hapa nchini mwanadada Riyama Ali. Sasa bwana, story nyingine kubwa leo hii ni kwamba Crown Media wamevuta mtangazaji mwingine tena kutoka kwenye familia ya Wasafi na kumuunga Crown Media, ambapo jamaa atahusika katika kipindi cha Crown Sport. Paul Mkai ametambulishwa rasmi leo live kabisa kupitia kipindi cha Crown Sport ambacho ndicho atakachokuwa akikitumikia. Amejiunga na wana ambao wanakipiga kwelikweli kwenye upande wa uchambuzi wa sport pale Crown. Imekuwa ni moja ya kipindi pendwa sana, ukiangalia namna watu wanavyo stream live kutazama namna jamaa wanavyochambua ball, inaonyesha kwamba ni kipindi ambacho kinakuja kwa kasi na spidi kubwa sana. Sasa Paul Mkai alikuwa ni mwanafamilia wa Wasafi Media, ambapo yeye pia alikuwa anakichafua kwelikweli kwenye upande wa uchambuzi wa sport pale Wasafi, na sasa hivi amejiunga rasmi na Crown Media ya Alikiba. Sasa Paul Mkai ametoa thank you kwa Wasafi Media, lakini vile vile Crown Media na wao tayari wamemkaribisha rasmi. Achana tu na upande wa kumkaribisha pindi kipindi kikiwa hewani, wamechapisha picha zake kupitia Instagram page zao na kumkaribisha rasmi kwa kumwandikia hivi: breaking, mkali wa ndimba Paul Mkai TZ is Bangadi and the Gold, tukio la 9, huku admin wa Crown Media akiwa ameambatanisha na wimbo wa Diamond Platnumz Komasava juu ya post hiyo. Hivyo ndivyo walivyoandika Crown kupitia ukurasa wao wa Instagram. Sasa Paul Mkai ametoa thank you tayari kwa Wasafi Media, ambapo yeye Paul Mkai ameposti, kisha ameposti picha yake ambayo ina logo ya Wasafi Media na ameandika thank you Wasafi FM. Paul Mkai mkali wa dimba ameandika caption isomwayo hivi: kila jambo lina mwanzo na mwisho, shukrani sana Wasafi Media, hakika mtabaki kuwa familia bora katika harakati zangu za utangazaji na maisha lazima yaendelee. Shukrani nyingi sana kwa uongozi wa Wasafi Media kwa imani mlionipa katika kipindi cha miaka 5. Nimefanya kazi kwa amani na upendo mkubwa, nimejifunza mengi mazuri. Hakika nitaendelea kuwa balozi mwema kwa Wasafi Media popote pale nitakapokuwa, na nitanena mema mengi mazuri. Tutaonana wakati mwingine. Pamoja na hilo, shukrani pia Sport Team kwa miaka 5 tuliohudumu. Hakika tulichakata gurudumu kwa amani na upendo mkubwa, mtabaki kuwa familia. Thank you Wasafi FM, Wasafi TV, hii ni yetu sote. Hivyo ndivyo alivyoandika Paul Mkai kupitia official Instagram account yake akiwaaga Wasafi. So unaweza kutembelea pale kwenye YouTube channel ya Crown Media kwenda kuangalia zaidi video za namna jamaa alivyokaribishwa kwenye kipindi chao cha Crown Sport na nini, vitu ni vingi sana. So huko utaenda kujipatia video rasmi, ila hapa nilikuwa nakupa tu taarifa ujue kwamba Alikiba amesepa na mtangazaji wa pili ambaye amemtoa Wasafi na kumleta Crown Media. Vita bado ni ngumu na unaambiwa bado surprise ni nyingi sana. Wiki ya matukio ndo kwanza tupo siku ya 4, zimebaki takriban siku 3. Hatujafahamu nini kingine ambacho kitatokea after hizi siku 3 ambazo zimebaki. Hatujui Alikiba anaendelea kusign watangazaji zaidi kutoka kwenye media zingine au inakuwaje, lakini mimi nikuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, na kubwa zaidi hakikisha unadondosha comment yako ni namna gani wewe ulivyochukulia kusikia ujamaa Paul Mkai sasa hivi yuko pale Crown Media.